Kama njia mojawapo ya kuimarisha na kuboresha masomo ya wanafunzi shuleni, shule ya msingi na sekondari msingi ya Utangwa HGM katika eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, imeangazia upanzi wa matunda kama ndizi katika shule hiyo. Lengo kuu la shule ya Utangwa kuanzisha shamba hili la ndizi likiwa ni kuwapa wanafunzi lishe bora pamoja na kutoa mafunzo na ujuzi wa kilimo kwa wanafunzi wake.
Tumekuza ndizi. Kwa kawaida ndizi hizi tumezikuza ili sana sana hutumika hapa shuleni. Wanafunzi huzitumia zinapoiva. Nyakati tunaposoma wanafunzi katika somo la kilimo almaarufu agriculture, tunatembelea huku shambani, wanafunzi wanaona jinsi tunavyokuza ndizi hizi, na ni jambo ambalo pia wanafunzi huona kupata mshawasha wa kutaka pia kuwa na kilimo kama hiki.
Mwalimu Peter Muli anasema kabla ya kupanda ndizi, huchimba shimo za kupanda ndizi na kuziweka mbolea ili ndizi zikuwe na afya. Baada ya kupanda miche ya ndizi, mwalimu huyu anaelezea kuwa ndizi hizi huchukua muda wa miezi 5 na kuanza kutoa matunda.
After identifying the site, what follows, you make the holes. After making the holes, already you have identified the shoots, the best shoots for the bananas. You look for the good varieties which will give you the right commodity or the right product. From the time of planting, a banana plant can take like 3 to 5 months. 3 to 5 months you will have your banana ready.
Ndizi haziathiriki na magonjwa wala kuvamiwa na wadudu kwa kiwango kikubwa ikilinganishwa na mimea mingine ya matunda. Ila mwalimu huyu anawahimiza wakulima kupalilia mimea yao kutokana na magugu.
They are not prone to diseases and pests. But there are other activities that we carry out. For example, the weeding. We have to make sure the farm is free from weeds. Magugu, tunahakikisha tumetoa magugu yote katika shamba lile. Another practice that we usually do is to prune. We usually prune our bananas. That is removal of maybe the dried leaves tunatoa, so that our bananas are well taken care of.
Mmea wa ndizi unapokuwa ni vyema mkulima kutoa matawi zaidi yanayoota pamoja na kupunguza idadi ya miche inayochipuka katika shimo moja ili kupunguza ushindani wa rutuba zilizo kwenye mchanga. Kama mimea mingine ile, ndizi huhitaji kunyunyiziwa maji mara kwa mara kutokana na hitaji la juu la maji. Ukosefu wa maji katika shule hii unaathiri sana kilimo hiki. Mwalimu Peter Muli anaitaka serikali kuingilia kati na kutatua swala hili la upungufu wa maji.
Katika eneo hili maji si ya kila mara, yanatoka kule mtoni ambao uko mbali pale. Kuna there is that cost, the expense of pumping water to this school. Kwa hivyo maji yakiwa shuleni tunatumia kunyunyizia ndizi zetu.
Amezihimiza shule zingine kuangazia kilimo shuleni mwao kwani kitawasaidia wanafunzi na ujuzi wa kilimo.
These bananas have helped a lot, and what I can say is that I want to also encourage other schools. They come up with such plantations. Even if the size of the compound is small, they can't miss just a small part of land whereby they can raise such bananas, such crops, fruit crops.
Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.